Mungu ametupa neema ya kumwabudu yeye, kumwabudu yeye. Yesu anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Baba anatafuta watu kama hawa ili wapate kumwabudu. Mwambie Bwana, niko hapa kukuabudu. Niko hapa kukuabudu Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa kukuabudu. Kila mmoja mwinulie Mungu sauti yako. Mwambie ninakuabudu jioni ya leo. Ninakuabudu Jumapili ya leo. Tambua uko katika uwepo wa Mungu sasa. Tambua uko katika uwanja wa uhuru. Kwa kumwabudu Mungu jioni ya leo, unajipatanisha na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mwinulie Bwana sauti, mwambie Baba, nimekuja kukuabudu. Popote ulipo, mwambie Bwana, nimekuja kukuabudu jioni ya leo. Mwambie Bwana, nimekuja kukuabudu. Niko hapa kukuabudu Bwana. Inua sauti yako ukisema, Baba wa mbinguni, ninakuabudu kwa kuwa ninakuheshimu wewe uliye mkuu. Ninatambua wewe ni mwenye nguvu na hakuna aliye kama wewe. Asante kwa upendo wako kwangu. Asante kwa neema na rehema zako katika maisha yangu. Asante kwa mkono wako ulio hodari. Asante kwa nguvu zako katika maisha yangu. Hakika peke yako wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Na ndio maana ninakutukuza mfalme wa wafalme. Mwambie Bwana, ninakuabudu maana ninajua hakuna aliye kama wewe. Ninakuabudu wewe uniponyaye, Mungu nitendeaye makuu kila nikuitapo. Yeye anasikia kila tunapoomba. Yeye anatutetea kila tunapokuwa katika hatari. Ni nani aliye kama huyu Mungu wetu? Anastahili kuabudiwa, Simba kabila la Yuda. Mwinulie Bwana, mwinulie ibada yako Bwana. Mwinulie Bwana ya ibada yako sasa. Ruhusu mtembeo wa Mungu kwenye moyo wako. Ruhusu nafasi ya Mungu moyoni mwako. Mpe nafasi Bwana shughulike na maisha yako. Ibada ni wakati wa kukutana. Mungu anataka kukutane na wewe jioni ya leo. Mungu anataka kukutane na wewe jioni ya leo. Mwambie Bwana, niko hapa kukuabudu. Niko hapa kukuabudu. Niko hapa kukuabudu. Bwana, tunakuabudu kwa kuwa una